Mahakama ya Wilaya ya Arusha imemhukumu kifungo cha maisha Fadhil Sumayani mwenye umri wa miaka 30 kwa kosa la kulawiti na kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9 wa darasa la tatu katika shule ya msingi Emawoi Wilayani Arumeru Mkoani Arusha. Tukio hilo lililofanyika Mei 19 wakati mtoto huyo alipokuwa ametumwa na mama yake kwenda dukani kununua mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama ya Wilaya ya Arusha Gwantwa Mwankuga akisoma hukumu hiyo amesema ametoa kifungo hicho ili iwe fundisho. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo wakati akiwa katika majukumu yake ya ulinzi katika jengo la mtu ambalo lilikuwa bado halijakamilika, ambapo mtoto huyo alikuwa ametumwa na mama yake kwenda kununua mahitaji ya nyumbani majira ya saa 11 jioni na ndipo alipotendewa kitendo hicho. Ambapo mama mzazi wa mtoto huyo baada ya kuona mwanaye amechukua muda mrefu alianza kumtafuta bila mafanikio yoyote, na majira ya saa 3 usiku alitoa taarifa kwa mwenyekiti wa eneo hilo na kisha kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Kesi hiyo ambayo ilikuwa na mashahidi watano, na kwa mujibu wa shahidi namba 3 ambaye ni muuza duka alieleza mahakama kwamba wakati akiwa barabarani alimkuta mtoto huyo akiwa analia, na pindi alipomhoji alimweleza kutendewa kitendo hicho na mtu huyo. Ambapo baada ya kupimwa mtoto huyo alionekana ameingiliwa na kukutwa na michubuko, na kulingana na mashahidi watano waliotoa ushahidi, mahakama ilizingatia upande wa shahidi uliotolewa bila kuwa na wasiwasi wala shaka yoyote, na kwa hatua hiyo mahakama imemtia hatiani kwa kosa la ubakaji miaka 30 na hukumu ya maisha kutokana na ulawiti. Mtetezi wa haki za watoto Mama Hindu Mbwego alisema wanaipongeza mahakama kwa hatua hiyo, kwani kwa muda mrefu washtakiwa wamekuwa wakiachiwa huru. Kwa hatua hiyo wanaiona ni ya muhimu na ni wakati wa kuendelea kuibua vitendo hivyo ili watoto waweze kupata haki zao.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.